Hii Pamba tuna pointi 1, aniongoza na pointi 3, tunamaliza msimu na pointi 87.
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba mtawazidi hata wale waliopo juu yenu.
Huyu aliyoko juu yetu huyu ni mtu wa dhuluma, na sisi tulikuja kulitetea taarifa hili taifa kwa dhuluma na utapeli unaofanywa. Sisi ni watetezi wa wanyonge. Leo ilikuwa tumtetee ndugu yetu Simba kwa dhuluma alizofanywa Benjamin Mkapa, lakini hizo hizo dhuluma zimeanza jana.
Watu wakazima taa.
Tumezimiwa taa leo, tumezimiwa taa jana, wamezima taa, wametufungulia geti tuingie kufanya mazoezi.
Leo tena
Baadaye wanatoa taarifa kwa umma kwamba tulikuja bila taarifa. Walifunguaje geti bila taarifa? Simba aligoma. Mimi nilikuwa naona wa Simba wapuzi, kumbe Simba ni watu wenye akili sana. Ila sisi ungwana wetu
Hivi Pamba Jiji shehe, unaweza kaizimia hata
Pamba Jiji.
Unasema kwamba
Pamba Jiji unaizimia hata, unajiamini kweli?
unahisi kwamba zile ilikuwa ni hujuma au ni nini?
Zile ni hujuma, wala sio kuzungusha. Ufungue geti afu taa uzime, maana yake nini?
Lakini inasemekana kwamba hamkutoa taarifa, mlikuja bila utaratibu.
Anayemiliki funguo ya geti ni nani? Na kwa nini waliruhusiwa kuingia? Ukishawazuia watu kwamba wamekuja bila taarifa, ina maana wazuiliwe getini.
ima iko hivi.
Kwa nini wametoa taarifa, wameingia hadi ndani na pamezimwa taa?
Ima iko hivi. Ima iko hivi. Jana hatujatoa taarifa. Leo kwa nini mechi inaendelea taa zinazimwa zimwa? Na leo hatujatoa taarifa.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba kuzima taa ilikuwa ni hujuma.
Zile ni hujuma. Mimi nakwambia, mimi nishasema hizi timu zao hizi kwa kuendelea kuzibeba beba hivi zitaendelea kuwa mabingwa. Lakini tukicheza mpira wa haki, hawa leo walikuwa watoboi, refa kawabeba sana yule. Yule linesman wa huku sio linesman line 2 kawabeba sana wale. Umeelewa?
Kinachokupa nguvu ya kusema kwamba wao wamebebwa sana kwamba mngeweza kuwapiga ni nini hasa? Sijaona. Yaani nataka kuniambia kwamba kulikuwa kuna mchezaji fulani yule na nani na nani angeweza kuweza kuleta maajabu mle ndani.
Mzee, hujaangalia mechi?
Nimeangalia.
Kipindi cha kwanza midfield ya Yanga imepotezwa pale. Wanapoteana hadi wanamlaumu kocha, wanaweza kocha mtoe huyu mweke huyu mweke huyu nini. Makocha wamekuwa wenyewe humu, mashabiki wa Yanga humu. Umeona kabisa Yanga imepotezwa pale, makocha wamekuwa mashabiki. Wanamwona Roman Folz hafai, yule engineer naye anawapiga, anamletea kocha gani kama yule bana?
Lakini siku zote ladha ya mpira ni magoli. Mmeshindwa kupata hata goli moja tu.
Utapataje magoli kwa timu hizi za dhuluma? Ukitaka kutengeneza nafasi unaenda kufunga, unasimamishwa. Offside sijui nini nini nini. Utaweza ukapata magoli kwa staili hiyo? Huwezi kupata magoli kwa staili hiyo. Waendelee kutuhujumu hivi hivi. Ila na hao watakuja nyumbani. Pale CCM Kirumba ipo. Tunawataka, tunawakaribisha sana waje.
Bwana, pole sana.
Pili, nashukuru.